Kwanza, kama mlivyosikia jana, tuliweza kuongea na Isabela pamoja na Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na aliwathibitishia wananchi kwamba anaendelea vizuri. Na leo vile vile tumeweza kufanya mawasiliano naye, pia leo anaendelea vizuri, hana dalili ya homa, hakohoi wala habani na kifua. Hii sisi inatupa faraja kwamba atatoka akiwa ni mzima. Lakini tukumbuke kwamba tulikuwa pia na zoezi la kufuatilia wale waliokuwa karibu naye ambao wanaitwa contacts. Na serikali kwa kujali afya za wananchi ilichukua jukumu la kuangalia watu wote waliokuwa wamekutana na yule dereva. Na mkumbuke kwamba jana tuliambiwa na Mheshimiwa Waziri kwamba waliokuwa wanafuatiliwa ni 27 na wakiwemo pamoja na yule dereva ambaye ndio ilikuwa ni kiini cha kwanza. Ninapenda kutoa taarifa kwamba sampuli zilichukuliwa za hao pamoja na huyo dereva na zote zimeonekana hazina virusi vya korona. Kwa kitaalamu tunasema ziko negative. Na majibu haya yamechukua muda kwa sababu katika miongozo ya ndani ya maabara kwetu hizi vipimo vinaangaliwa zaidi ya mara moja na standard ni kuangalia mara tatu. Kwa hiyo tumejiridhisha kwa kina baada ya kuziangalia mara tatu kwamba ziko negative. Lakini bado tutaendelea kuwafuatilia hao waliokuwa karibu naye, yani contacts. Na hii ni kwa sababu serikali bado inajali afya zenu, afya za wananchi ni muhimu. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba tunafuata miongozo ya kuwafuatilia mpaka zile siku 14. Kwa hiyo bado tutaendelea kuwa nao kama taratibu na miongozo inavyoendelea kusisitiziwa na kuhimizwa. Maabara hii ni maabara ambayo tayari imeweza kuwa na vile vigezo vya kuweza kuangalia magonjwa ya korona pamoja na magonjwa mengine kama Ebola na mengine mengi yanayojitokeza. Na maabara hii imepitia itifaki mbalimbali na miongozo kwa kushirikiana na WHO, yani Shirika la Afya Duniani. Na ndio maana yuko mwenzangu hapa Dr. Faraja ambaye tunashirikiana naye bega kwa bega. Ninapenda kuhakikishia Watanzania kwamba maabara hii inaweza kuangalia hivi vipimo kwa upesi na kwa ufanisi kwa kupitia hii miongozo ya WHO, na kwamba tusiwe na wasiwasi na maabara yetu.
Baadaye leo hii kamati itakwenda katika maeneo ambayo dereva alitokea kule, na kama tulivyopata taarifa kwamba majibu yake yuko salama. Kwa hiyo elimu tutaendelea kuitoa katika maeneo anakotoka dereva yule. Ombi langu kwa wananchi wa mkoa wa Arusha ni kuacha unyanyapaa kwa wale ambao wanahisiwa kwamba kuna ugonjwa, awe ni raia wa Tanzania au raia kutoka nje ya Tanzania. Zaidi tuweze kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya na hatua za kuchukua.
Shirika la Afya Duniani liko bega kwa bega na mkoa pamoja na serikali kwa ujumla. Sana sana tunapenda kusisitiza wananchi waweze kufuata miongozo inayotolewa na wataalamu ili kuweza kujikinga na maambukizi, kuhakikisha kwamba tunapunguza idadi ya wagonjwa ambao wanaweza kujitokeza. Hadi sasa hatujapata mgonjwa zaidi katika mkoa wa Arusha. Tunamshukuru Mungu, hivyo tunatakiwa kuweza kuzingatia miongozo tusiweze kupata wagonjwa zaidi.
Wananchi wa mkoa wa Arusha kwa kweli changamoto kubwa na hofu kubwa ambayo walikuwa nayo ni kuhusiana na mwendelezo wa ugonjwa huu. Kwa hiyo waliona kwamba kwa sababu mgonjwa aliyethibitika alibebwa na dereva taxi, na dereva taxi pia aliweza kubeba wageni wengine na kwenda maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo ilileta hofu huenda ugonjwa ukawa umesambaa sana. Lakini nimefurahi kuona kwamba leo tumepata majibu rasmi kutoka kwa wataalamu wa afya ambao ni majibu ya maabara zetu yamethibitisha kwamba dereva taxi ambaye alimbeba Isabela yuko salama, lakini pia na wale contacts wote 27 ambao walikuwa wametambulika na wataalamu wa afya, na wenyewe pia sampuli zao zilichukuliwa na imethibitika kwamba wako salama. Kwa hilo jambo ni jambo la kutia moyo sana, ni jambo la faraja sana, ni ishara kwamba wananchi tutaendelea kuizingatia miongozo yote ambayo imetolewa na wataalamu wa afya, na ni vizuri tukaizingatia kwa 100%.